Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 21 yote tulikuwa tunajenga mfumo, na leo tunashukuru mfumo umekamilika. Kwa hiyo tunaomba utuzindulie kwa kubonyeza space bar.
Hakikisheni kila taasisi inayoanzishwa inatekeleza wajibu wake wa kuzingatia malengo yaliyobainishwa wakati wa usajili na kwa kuzingatia sheria za nchi yetu. Vile vile tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma tuliyoyaanzisha yanajumuishwa katika asasi za kiraia vile vile. Na kuhimizeni viongozi muwe wabunifu katika kuendesha asasi hizi, mkitambua kwamba kuna changamoto nyingi katika upatikanaji wa nyenzo na rasilimali fedha. Kuweni wepesi wa kuandika maandiko ya miradi katika maeneo muhimu ya maendeleo yetu ambayo wahisani katika nchi mbalimbali wako tayari kuyachangia. Asasi za kiraia zina dhima kubwa katika suala la kulinda na kudumisha amani, hasa kwa kuzingatia kuwa utekelezaji wa majukumu yao unawagusa wananchi moja kwa moja. Nyinyi viongozi mnafanya kazi na watu tofauti, wakiwemo wa ngazi za chini kabisa. Tumieni ukaribu wenu huo na watu kuhubiri amani na kujenga umoja na mshikamano katika jamii. Ni vyema vile vile nanyi viongozi wa asasi za kiraia mkawa mnaifahamu mipango mikuu ya maendeleo ya nchi yetu pamoja na vipaumbele vilivyowekwa na serikali. Kwa kufahamu mipango hiyo, inakuwa ni rahisi kushiriki katika utekelezaji wake kwa namna mbalimbali. Ni vyema asasi hizi zikawa mstari wa mbele kushirikiana na serikali katika kuendeleza ajenda ya serikali ya awamu ya 8 ya uchumi wa bluu.
Tutaendelea kutoa mashirikiano ya dhati kwa asasi za kiraia ili ile dhamira yako njema ya kuziona asasi za kiraia zinafanya kazi zake katika mazingira mazuri inakwenda kutimia.
Be sure to recognize and appreciate the Revolutionary Government of Zanzibar staff and members of the NGO community that organized today's event.
Very much welcome your approach, and that we would like to encourage all parties concerned to keep up with this practice and to deepen the cooperation between NGOs and relevant sector ministries, regional secretariats, local government authorities, and the private sector.
Jitihada hizi zimekuwa zikiendelezwa kwa vitendo, hasa katika awamu yetu hii ambayo tumeona juhudi mbalimbali za kuimarisha uchumi zimekuwa zikifanyika.
Na baadhi ya matunda tumeanza kuyaona, miongoni mwao ni kuimarika kwa utalii, ambapo idadi ya watalii imekuwa ikiongezeka kadri siku zinavyokwenda. Asasi za kiraia zinaunga mkono kwa dhati juhudi hizi.